Nimekwambia kwamba somo nabii ni nani kwako? Nabii ni nani kwako? Kitu kimoja unapaswa uweze kukifahamu kwenye maisha yako. Siku zote huenda kuwa uliye na cha thamani usifahamu kwamba ni cha thamani mpaka ukipoteza kile ambacho ni cha thamani.
Ndio. Amin.
Na wengi pia tuna vitu vizuri vya baraka, vya neema na vya mpenyo sana, lakini havitufaidishi pia.
Amen. Amen.
Sio kama tunaelewa?
Amen.
Au huenda kuwa leo ukawa na dola, lakini kama haujui ni dola, huenda kuwa ukaichukulia kama buku,
Amen.
Amen.
ukakaa nayo ndani kwa wakati una shida, kwa wakati ambayo changamoto inaisha, unakuja kujua kwamba kumbe ilikuwa ni dola, sio 1000.
Amen. Amen.
Sasa kukuambia kwamba nabii ni nani?
Ndio.
Nabii ni nani? Cha kwanza unapaswa kuweza kujua kwamba ufahamu ulionao kwa yule uliye naye unakusababisha unufaike naye.
Amen. Amen.
Leo huenda kuwa unateseka na changamoto fulani, kumbe uliye naye ni askari, alafu anaweza kukusaidia.
Amina.
Kwa hiyo yani kwa wewe unakuwa kwamba ukawa na uko na mtu ambaye ni wa thamani sana, ambaye angekusaidia kwenye maisha yako, lakini kwa sababu haumfahamu kwa uhalisia huo alionao, japo kwamba amekuja kikawaida kwenye hali ya kawaida kabisa, hauwezi kunufaika naye. Kwa hiyo kiwango cha wewe kunufaika na yule ambaye yupo kwenye maisha yako kinatokana na unavyomfahamu yeye ni nani kwenye maisha yako. Kwa hiyo leo unakuwa uko na prophet, unafurahi naye, unakaa naye, lakini hakufaidishi. Ya ndio maana nikiwaambia kwamba hivi Arusha mna bahati ya kuwa na Prophet Cornelius. Nasema hamna bana wewe ya. Upogo naye mbona hapa kila Jumanne tu yupogo. Ya Jumamosi yupogo tu. Hamna Jumapili yupogo pia. Ya nikiwa na shida naenda. Aha. Ungeenda Dodoma. Mimi ninakumbuka kwamba nimetoka Dodoma, wapo watu wengi sana. Lakini walifanya pia nikajielewa mimi ni nani kwa sehemu nyingine. Kwa sababu gani? Wanavyokujua wewe ni nani inasababisha hawezi kupokea kile kilichoko ndani yako ambacho hata hawajakiona, lakini wamekuona ni nani. Ukisoma kitabu kile cha Luka, kitabu cha Luka mlango wa 9 mstari wa 18 hadi wa 20. Tusome wote. Wanafunzi wake walikuwa pamoja naye. Luka na Mike. Angalia, cha kwanza Yesu ametafuta nini? Makutano wao wanasemaje? Mimi ni nani? Kwa sababu kiwango cha wao kupokea ni kuweza kujua wa yeye ni nani. Ehe, endelea 19. Wakamjibu wakisema,
Yohana Mbatizaji, lakini mwingine Eliya, na wengine kwamba mmojawapo wa manabii wa kale amefufuka.
Okay, hapo Yesu akapata jibu ya kwamba nini? Hao watu wao wananifuata ila hawajui mimi ni nani. Wao wanakuja kwangu mimi kama mwanadamu, ila kama sio mwana wa Mungu ambaye sio mwili ila amevaa mwili tu kwa muda ule. Kwa hiyo kumbe makutano wao walikuwa wao wanamkimbilia Yesu, lakini walikuwa hawajui Yesu ni nani. Ndio maana ingine Yohana Mbatizaji, cha kwanza tayari wao wamemshusha. Cha pili nani? Eliya, wakamteremsha zaidi. Kumbuka Yohana Mbatizaji alikuja baada ya Eliya kupanda juu, basi akarudi kama Yohana Mbatizaji. Kwa hiyo tunakuwa tena bado wanamrudisha nyuma zaidi kwamba wewe ni mdogo hata zaidi, so huyu wewe ni mdogo zaidi. Mstari wa 20.
Akawaambia, nanyi mwasema ya kwamba mimi ni nani?
Akawaambia, nanyi mnasema kwamba mimi
Ni nani? Petro akamjibu akasema, ndiwe Kristo wa Mungu.
ndiwe Kristo.
Wa Mungu.
Ukiangalia sasa, ukiangalia kati ya wanafunzi wote wa Yesu waliofaidika na Yesu ni Petro peke yake, labda na Yohana kwa mbali, au wengine wote walikuwa wapo.
Ila vingine gani? Wao walikuwa tu ni kati ya idadi. Lakini aliyekuwa anafahamu Yesu ni nani, mmoja wapo aliyekuwa ambaye anajua kwamba Yesu ni nani, alikuwa ni Petro. Kwa hiyo Yesu alitaka cha kwanza aweze kujua kwamba hivi hawa watu wao wananichukuliaje? Hawa watu wao wanajua mimi ni nani? Sasa wewe leo unajua prophet ni nani kwako? Mwingine ataniambia ni mchungaji. Mwingine ataniambia ni mtu anayetuambia habari njema za mafanikio yetu. Mwingine atasema kwamba si muonaji. Kila mmoja atakuja na jawabu lake, lakini unapaswa kuweza kufahamu nini anayewekwa mbele yako, aliyembeba Mungu. Unapaswa kuweza kutafuta kujua kwamba hivi huyu Mungu aliyembeba ni Mungu wa namna gani. Ukiweza kujua ni Mungu wa namna gani, utanufaika naye. Sijui kama unanielewa. Ule wakati wa kongamano, mnaokumbuka ile kongamano la pale nje, ile familia moja, sijui leo hapa, kwa kwamba tulienda kumwombea huyo mtu alikuwa ana changamoto ya figo, alikuwa hawezi kutembea, hawezi kufanya lolote. Tukamwombea figo zikapona. Tena alikuja mpaka hapa madhabahuni, tukamwombea hapa madhabahuni, figo zikapona, akawa vizuri, akaenda vizuri. Amepona tu basi, amechangamka, ameweza tena kukimbizana. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, baada ya maombi akaenda kwa mganga, kwa kwamba nini, akafunguliwa kiuchumi. Jawabu lake ni nini? Mungu yeye anaweza kuponya tu, lakini pesa haijaandikwa kwenye Biblia. Mungu sidhani kama anaweza kutoa pesa, ila mimi najua kwamba uganga unaponya, unatoa pesa. Akati kwa wakati huo kuna mtu ambaye yuko mahali hapa anajua kwamba hivi prophet akinitamkia neno kwenye uchumi wangu, huenda kuwa afya ikapona, uchumi ukapona, kila kitu kikapona. Lakini yeye aliona nini? Aliona kwamba kama Mungu aliweza kumponya figo zilizokuwa ambazo zimefeli, nyingine pia ilikuwa tunaambia kwamba kuna moja imeingia mchanga afu likafeli zote. Kama Mungu aliweza kumuokoa, kumponya, akaondoa na mchanga kwenye figo, alafu leo anasema kwamba Mungu kwenye issue ya pesa, Mungu hawezi, Mungu anaponyaga tu na kuokoa watu. Hii ni moja kati ya kutokuelewa kwa kwamba mtumishi wa Mungu anapokuja mbele yako anakuwa ana package za aina gani kwa ajili ya maisha yako. Kwa hiyo Yesu alitafuta kujua kwamba hivi hao makutano wanaonifuata wengi wao wanajua mimi ni nani, kwa sababu wangejua ni nani wangemheshimu kama mwana wa Mungu. Kwa hiyo huenda kuwa wengi walimchukulia Yesu kawaida, sio kwa sababu kwamba Yesu alikuwa ni wa kawaida, sio kwa sababu alikuwa hawampendi, kwa sababu alikuwa hawajui ni nani. Ndio maana leo ukienda huko nje baka nikakuuliza kwamba hivi kwa watu huko nje wanasema kwamba mimi prophet ni nani? Mmoja atasema kwamba ni Freemason, mwingine unatumia nguvu za kichawi, mwingine huyu hatumuelewagi ila yupo anafanyaga kazi ya Mungu. Utakuta kwamba kila mmoja ana jawabu lake. Kuna mwingine utamfuata atakwambia kwamba yaani huyo nabii wa Mungu, mwacheni, ni level nyingine. Wewe leo mtumishi wa Mungu unamtajaje kwenye maisha yako? Na unapaswa kuweza kujua kwamba nini, popote penye real anointing, hapo pana upako wa ukweli wa uhalisia. Kukashifiwa lazima kuwepo, kuvunjwa moyo lazima kuwepo, kutukanwa lazima kuwepo, kusalitiwa lazima kuwepo. Popote penye anointing. Kama uamini, tafuta hebu na wewe upako, kafunge siku 10 uone, utashangaa kweli unafanikiwa, lakini uliokuwa nao wanaanza kupiga mawe. Kwa nini? Umeanza kupata cha thamani zaidi yao. Kwa hiyo wewe leo unasema kwamba nabii nani kwenye maisha? Kwa maana huenda kuwa kwamba nikaja leo nikakwambia kwamba mama, naona biashara kwako, unaona uko unapenda vipodozi na saluni, unaiona biashara kwako, lakini pia naona ukombozi wa ndoa yako. Mama wewe ambaye ni mgeni. Sasa huenda kuwa kwamba nikakupa prophecy ya namna hii, Lakini mbona hata saa hajaniombea hata. Acha tu niende zangu hivyo hivyo. Issue ni nini? Unapaswa kuweza kujua. Nabii anapokuambia kwamba ninaona ukombozi wako, wewe utakufanya nini? Amina, I receive. Amina, napokea. Kwa maana nini? Ukifahamu mamlaka alionayo uliye naye utanufaika sana. Kwa sababu nini? Ambacho kinasababisha unabii, neno la kinabii liwe kwenye matendo ni imani yako wewe, sio imani yangu mimi. Huona kweli Mungu akaonyesha kwamba kesho unapata upao, kesho unapaswa upate practice. Lakini imani yako prophet, kesho unapata vitsi. Hapo yenyewe nauli ya ice nimeazima. Sasa hiyo vitsi nitaiweza kweli? Prophet, mimi sijui, utajikuta kwamba unalalamika ndani kwa ndani, haiwezekani, haiwezekani, haiwezi kuwa. Lakini nini? Imani yako ndio mpaka wako. Ukisoma kitabu cha Marko 5, kitabu cha Marko 5:36. Soma.
Marko sura ya 5 mstari wa 36. Marko 5:36. Lakini Yesu aliposikia lile neno likinenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu.
Yesu aliposikia neno likinenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu.
Amen.
Ukija kuona hapa kuanzia hapa juu nini? Mtoto eti amekufa. Wao wakaanza kusema kwamba wewe acha kumsumbua mwalimu, mtoto wako tayari ameshakufa, kazikeni huko. Lakini akaendelea kuita, mwalimu, muokoe mwanangu, mwalimu, muokoe mwanangu. Yesu ambacho alichomjibu kwamba sawa amekufa, lakini kitu kimoja nini? Usiogope, amini tu. Kumbe ishu ya kuamini tu, kubakia na imani yako. Ndio maana tukaambiwa hivi kwenye kitabu kile Kristo ni cha Yohana, tulikiangalia juzi kwamba kile ambacho mwana wa Adamu alivyosema kwamba ninaenda mbinguni, je, nitaikuta imani? Nikiangalia ibada ya Jumanne, ataikuta imani. Kumbe moja kati ya kitu ambacho leo kinashughulikiwa kwenye maisha yako ni imani. Imani yako ndio vita yako. Uimara wa imani yako ndio uimara, ndio ukubwa wa vita utakayopigwa. Kwa hiyo akawa anatafuta kujua kwamba Yesu, hawa watu huko wanasema mimi ni nani? Kwa maana kwamba huenda kwamba kila mmoja ana comment yake, kila mmoja ana la kwake, lakini unapaswa kuweza kufahamu kwamba lazima yule uliye naye uweze kufahamu ni nani ili uweze kupokea. Kwa wakati yule mwanamke ambaye alikuwa anayetoka na damu miaka 12, kwa alipomshika Yesu vazi lake, kwa wakati Yesu anauliza kwamba ni nani aliyenishika, kwa maana nasikia nguvu zimenitoka. Sasa kwamba kulikuwa kuna watu wengi wanaomsonga songa Yesu, lakini huyu mmoja aliyotokea huku yeye hakutamkiwa neno, hakutamkiwa unabii, alienda kushika vazi akapona, akachukua pakeji yake yote. Shida ni nini? Ni kumfahamu ni nani. Maana yake hawa watu walikuwa wao wanamsonga songa, huenda kuwa ambaye alikuwa na smartphone alienda nabii, nabii. Kuna mtu ambaye leo anakutana na mtu wa baraka zake, anaanza kutafuta cha kimwili badala ya kutafuta cha kiroho. Sio kama unanielewa mtumishi wa Mungu. Kumbuka kuna wakati fulani nilikuwa na mtumishi mmoja 2015. Huyu mtumishi alihusika sana kunilea kwenye namna ya kuniinua kwenye huduma ya kinabii. Huyu mtumishi wa Mungu ilikuwa yeye anataka kila baada ya ibada, kila baada anichangie pesa ya mafuta ya gari. Nilikuwa na mkataa, nilikuwa na muignore zaidi ya kawaida. Baada ya ibada yani nitatoroka hata barabarani, ni bora nitembee kwa miguu kuliko anipe pesa yake. Kwa nini? Huyu ni mtu wa baraka zangu. Huyu hii pesa yake inisaidii lolote. Huyu kitu ambacho kwa ambacho kwa anachomwambia kwamba baba, mimi pesa yako sitaki, mimi nibariki tu. Mimi nifanyaje? Huyu mtu nilifaidika naye kuliko watumishi wote niliowahi kuwa nao. Unakuwa leo ukaja kwenye maisha yangu kwa mara ya kwanza. Kwa mara ya kwanza unakuja kwa kuomba hela. Kila siku unaomba, kila siku, kila siku hela, kila siku.
Kukupa hela kila siku nitakupa, ila nitakuwa sijakusaidia. Inajaribu kuonyesha kwamba uweze kujua nabii uliye naye ni nani. Kwa maana Yesu ameuliza kwenye Luka 9:18, huko nje wanasema mimi ni nani, lakini na nyie pia. Yesu anataka ajue mara mbili ya kwamba au huko nje wananisemaje mimi, lakini na nyie huku ndani mnanisemaje? Unaona kwamba huko nje wanavyoongea ni vibaya au ni vizuri zaidi, lakini nyie huku ndani mnasema nini? Kwa maana picha ya kuweza kuitengeneza kuwabadilisha wale kule nje ni nyie. Kama wewe utaishia kuwa maskini, mimi nitaendelea kuwa tajiri, moja kwa moja utasikia nini? Anakula sadaka za nani? Za waumini wake. Ili sasa isiwe kwamba nakula sadaka za waumini, iwe kwamba ni kanisa la Mafrimason, ni bora tufanikiwe wote. Lakini wewe unajua kwamba unayemtumikia ni Mungu wa namna gani? Ni Mungu anayetajirisha. Unafahamu kwamba nabii wangu neno moja akimtamkia mambo yangu yamebadilika. Ishu ni imani yako wewe, unajua kwanza ni nani, kwa maana yule unayemjua imani yako lazima itende kazi. Sijui kama unanielewa. Kuna watu wana neema kubwa lakini wako chini. Ukimfahamu kwamba ni nani, unanufaika naye. Sijui kama unanielewa mtu wa Mungu. Uona kwa huyu binti leo kwenye michango hapa, kama nikasema kwamba jamani, kwa wanatoa milioni milioni kwa ajili ya kitu fulani, huyu binti asiwepo. Nikasema kwamba jamani, waimbaji njooni, huyu binti asiwepo. Lakini kumbe huyu binti katika ulimwengu wa roho, huyu ndiye anayenifanya ninasimama hapa madhabahuni. Sijui kama unanielewa. Huenda kuwa anasugua goti kwa siri, sijui. Anapiga magoti sijui. Mimi huku naona mambo yanaenda, huduma inaenda, nafanya vitu vinaenda, vitu vinasonga mbele, anaita vitu vinatokea, watu wanashuhudia, nasema nakomaa. Uliye naye unamfahamu kama nani? Mimi ninakufahamu wewe kama tajiri, kama mtu aliyeinuliwa. Wewe unafahamu nabii wako ni nani? Kwa maana hii kile ambacho unachokiona ndani yako kiweze kutokea, lazima kwanza na wewe pia ufahamu wako uone vile unavyoonekana. Lazima uone kwamba huyo anao jibu langu. Mchungaji uliye naye haufaidiki naye kwa sababu gani? Unamchukulia msela, unamchukulia rafiki kwa sababu anavyojiweka kwa unyenyekevu mbele yako, unamchukulia kwa namna anavyokuja kwako. Never, hutanufaika naye. Hutanufaika naye. Na hasa watumishi wa Mungu serious ndo wanyenyekevu kupita kawaida. Huenda kuwa akaja akala na wewe, akakaa na wewe, akaishi na wewe, akafurahi na wewe, akafanya utani na wewe, lakini ukijisahau na wewe ukakolea, unajikuta umeshaharibu upako. Kuna mtu mwingine kama anasema kama nikamfuata nikamwambia kwamba aise, umependeza. Kweli prophet, yani hii nguo yangu nimenunua jamani, da, nilitoa na ndugu yangu kupitia Zanzibar. Ilipokuja hapa yani prophet wewe, yani acha tu jamani, umenisifia leo, nimejisikia raha. Utakuta ya kwamba uko namna hii kwa sababu gani? Unavyomchukulia yule mtu, unamchukulia kama shosti yako. Mimi ni mtumishi wa Mungu, lakini hamna watu nawaogopa kama watumishi wa Mungu. Sijui kama unaelewa. Sijui kama unaelewa. Sijui kama unaelewa. Kwa hiyo leo kuna watu wamebeba jawabu la maisha yako, wako nalo. Kuna aina ya maisha kwa ambao leo unayaishi, huyu mtu anaweza kukutoa hapo, lakini unamchukuliaje? Kwa maana unavyonichukulia ndivyo nitakavyoishi na wewe. Kwa hiyo Yesu anatafuta kujua kwamba hivi huko nje makutano anasema mimi ni nani? Kwenye Luka 9:18 makutano anasema mimi ni nani? Lakini huku ndani na nyie mnasemaje? Petro anasema kwamba yeye ndiye mwana wa Kristo, tena ni mkombozi wa ulimwengu aliyekufa kwa ajili yangu. Wewe leo nabii wa Mungu kwako unamtafsirije? Unamtafsirije wewe leo?
Ni babangu wa kiroho au ni prayer partner? Yule ni prayer partner wangu yule. Kama ni prayer partner, maana yake ni tunaomba tunafunguliwa wote. Sina cha kujifungua kwenye maisha yako. Kuna watu ambao kwenye Biblia hawakunufaika na vile vya thamani ambavyo walivyokuwa navyo kwa sababu alikuwa anavyovichukulia. Kamuulize Gehazi. Gehazi ni mtu ambaye hajanufaika na Elisha. Tena mwisho wake akapigwa laana na Elisha. Yaani kufikia mahali ambaye alikuwa baba yake kiroho ambaye alikuwa amuinue, amwachie huduma, awe mrithi wa huduma ya Elisha. Ndio maana Eliya ameenda mbinguni, huduma yake aliikabidhi kwa Elisha. Elisha akakosa kumkabidhi, kwa maana aliyekuwa naye alikuwa amchukulii kama baba, alikuwa anamchukulia mtumishi mwenzangu.